Hospitali ya wilaya ya Kisiwani Mafia inakabiliwa na changamoto kubwa ya uhaba wa damu salama, hali ambayo inatishia usalama wa wagonjwa pale wanapohitaji huduma hiyo kwa haraka. Kwa kulitambua hilo, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mafia katika kuadhimisha miaka 44 ya kuzaliwa kwake wameweza kuchangia damu kwa hiari ili waweze kutatua changamoto hiyo. Akihutubia wananchi na wanachama wa CCM wilaya ya Mafia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani Ramadhan Maneno amewapongeza wananchi kwa kuonyesha ujasiri wa kuokoa maisha ya wengine pamoja na kuwataka wawe na desturi ya kujua changamoto zinazoikabili hospitali yao ya wilaya na kuzifikisha mahala husika ili ziweze kutatuliwa kwa wakati.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi mliokuja kutoa damu. Swala la damu salama ni muhimu mno. Mnaliona jambo dogo, lakini si dogo, ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kitendo cha kujitoa leo, siku ya kutimiza miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi, unapokuja kutoa damu, kwa kweli hili haliishii hapa, hili litakwenda moja kwa moja mpaka kupiga hodi kwa Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba wote tunajali maisha ya Mtanzania, maisha ya binadamu. Mimi nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana, kuwatakia kila la heri pale mlipokuwa mmetoa, Mungu awarejeshe.
Pia mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Pwani Farida Mgomi ameomba viongozi kuanzia ngazi ya tawi na mkoa kuwa kitu kimoja ili kuleta mabadiliko ya kimaendeleo kisiwani Mafia.
Na wanamafia katika kuadhimisha hii miaka 44. Hii ni faraja kubwa, hii ni bahati ya kipekee wanamafia, si kitu cha kukidharau. Lakini si kwamba tu mwenyekiti amekuja kwenye maadhimisho kwa maana ya leo tumekutana naye. Mwenyekiti huyu amekuja hapa toka tarehe 31, amepokea kivuko, amefanya kazi nyingi sana za kukagua utekelezaji wa ilani. Takribani wiki nzima mwenyekiti yuko hapa. Sasa tujiulize, mwenyekiti amekuja Mafia kwa sababu hana kazi za kufanya? Mwenyekiti amekuja Mafia kwa sababu anatuogopa sana? Au mwenyekiti amekuja Mafia kwa sababu gani? Ni imani yangu ni kwamba mwenyekiti amekuja Mafia kwa sababu za msingi kabisa, kwa mapenzi yake makubwa, lakini pia ni maono yake namna ambavyo anataka sasa Mafia ielekee kutoka hapa ilipo kuangalia huko tunakokwenda. Sasa ili tuweze kwenda vizuri lazima twende kwa pamoja. Na katika kwenda kwa pamoja maana yake ni nini? Maana yake kuanzia uongozi wa chama katika ngazi ya tawi mpaka mkoa tuwe kitu kimoja. Kwa sababu sisi tumeunganishwa na Chama cha Mapinduzi.
Sambamba na hayo, mwenyekiti wa vijana mkoa wa Pwani Samaa Said ameeleza kuna haja ya wanachama wa CCM kujitambua na kulinda hadhi ya chama chao kwa kuhakikisha wanakuwa wanachama hai pamoja na kulipia kadi zao na kuacha mazoea ya kusubiri kipindi cha uchaguzi.
Wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Mafia, chama chetu kifike. Bila kuwa na mahusiano mazuri katika ngazi ya wilaya, ya mkoa, kata, tawi, shina, hakutakuwa na chama bora. Kwa hiyo lazima, ndugu zangu, niwaombe sana, katika chama hiki lazima tujikite kwenye swala zima la mawasiliano, masuala zima la mahusiano, lakini pia ili wewe uwe mwanachama hai. Ndugu zangu, katika kuadhimisha katika miaka hii ya 44 ya kuzaliwa kwa CCM, lazima uwe mwanachama hai. Kama wewe sio mwanachama hai, niseme tu bado wewe sio mwana CCM. Tusisubiri kipindi cha uchaguzi, ndugu zangu, tusisubiri kulipiwa kadi. Hakikisha kadi yako iko hai. Kadi yako ya umoja wa vijana iwe hai, kadi yako ya wazazi iwe hai, UWT iwe hai, chama iwe hai, CCM oye!
Na wanachama nao walikuwa na haya kuzungumza katika maadhimisho hayo.
Tupo katika sherehe ya kumbukizi ya miaka 44 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya wiki moja hii tulikuwa na heka heka kubwa za kuonyesha namna gani Chama cha Mapinduzi kinasherehekea miaka 44 ya kuzaliwa kwake. Katika mambo tumeyafanya ndani ya wiki moja hii, tumeweza kupanda miti katika shule mbalimbali za msingi na shule za sekondari kama jumuiya ya wazazi, lakini pia jumuiya ya vijana walijikita zaidi katika swala la kutoa elimu ya ujasiriamali pamoja na elimu ya itikadi ya Chama cha Mapinduzi. UWT kama jumuiya ya Chama cha Mapinduzi wao Walikwenda kutembelea hospitali kuwaona wagonjwa pamoja na kuwapelekea vitu mbalimbali ambavyo ni muhimu kwa wagonjwa wetu wa kisiwa chetu cha Mafia katika hospitali yetu ya wilaya. Lakini leo hii tumetoa damu kwa kiasi kikubwa, wanachama wa CCM wamehamasika sana kutoa damu. Hii yote ni kusherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 44 hii.
Kwa hiyo kama mwanachama nimehamasika kutokana na upungufu wa damu pale hospitali ya wilaya. Nimehamasika mimi kama mwanachama mzalendo wa nchi hii kuja kutoa damu kwa hiari na wasihi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa tuseme kiujumla, tuje kujitolea damu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu pale hospitali ya wilaya, kwani kuna upungufu mkubwa.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.